Ni matumaini yangu haujambo kabisa, endelea kuiangalia Azam TV. Naitwa Ahmed Abdallah, ni kukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani kuyatazama yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Klabu ya soka ya Azam imemfuta kazi kocha wake Hans van der Pluijm na msaidizi wake Juma Mwambusi kwa kile kinachodaiwa ni matokeo mabaya ya timu hiyo. Mazungumzo baina ya uongozi wa Azam FC na kocha Hans bado yanaendelea kuona namna pande hizo zitaachana kwa amani na makocha hao kulipwa stahiki zao. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa meneja wa timu hiyo Philip Alando, amesema vikao baina ya pande hizo vinaendelea na Jumatatu uongozi wa Azam FC na kocha Hans watazungumza na waandishi wa habari. Kocha Hans ameiongoza Azam FC katika michezo 25 ya ligi kuu akishinda michezo 14, sare 8 na amefungwa mechi 3, akiiacha Azam ikishika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 50. Kwa mujibu wa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat, amesema kwa sasa timu hiyo itakuwa chini ya kocha wa muda Idi Nasor Cheche maarufu Babu Cheche. Hans pia amewezesha Azam FC kutoa taji la Kombe la Mapinduzi akiifunga Simba Sports Club kwenye fainali iliyopigwa Gombani Pemba Januari mwaka huu. Haijajulikana moja kwa moja kama kipigo cha magoli 3-1 walichokipata Azam kutoka kwa Simba Ijumaa hii kimeibua hasira za wamiliki wa timu hiyo na kuamua kuachana na makocha hao. Timu ya Lipuli FC Iringa imetinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga Dodoma FC magoli 3-1 kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Samora mkoani Iringa. Zura Zuheri kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Kwenye robo fainali ya Azam Sports Federation Cup msimu uliopita, Mtibwa Sugar ilitoa Azam FC kwenye uwanja wa Chamazi kwa mikwaju ya penati. Mwaka mmoja baadaye, Mtibwa naye anatolewa kwenye michuano hiyo kwa njia ile ile ya penati na tena katika uwanja ule ule wa Chamazi. Nahodha Shaban Nditi ndiye aliyepeleka majonzi Manungu Complex baada ya kukosa penati ya mwisho iliyookolewa na mlinda mlango wa KMC Jonathan Nahimana.
Jonathan Nahimana kwa upande wa KMC, goalkeeper anakwenda kumjaribu goalkeeper mwenzake Jonathan. Anakamata. Mwamuzi anasema hapana, Johnny Sarukia.
Kwa matokeo hayo rasmi sasa Mtibwa imevuliwa ubingwa wa kombe la Azam, na hii inaingia katika historia kuwa hakuna bingwa aliyewahi kutetea ubingwa wake wala kucheza fainali mara mbili mfululizo. Msimu wa kwanza wa Azam Sports Federation Cup, Yanga ilicheza fainali na Azam FC. Yanga ilitoa ubingwa wa michuano hiyo, lakini tangu hapo hajawahi tena kucheza fainali hizo, si Yanga hata Azam pia. Msimu wa pili Simba ikacheza fainali na Mbao. Simba ikatoa ubingwa, lakini haijawahi tena kufika fainali ya michuano hiyo, wala Mbao haijawahi tena kufikia mafanikio hayo. Msimu wa tatu wa Azam Sports Federation Cup, Mtibwa Sugar ikaifunga Singida United kwenye fainali na leo Mtibwa imeaga mashindano hayo. Historia nyingine nzuri iliyoandikwa leo ni kwa kocha Etienne Ndayiragije ambaye amefanikiwa kuzivua ubingwa timu mbili katika michuano hiyo ya Azam Sports.
Kwanza mimi sio kuonja fainali tu, nishachukua kombe tatu mu nchi tatu tofauti. Kwa hiyo nafahamu umuhimu wa hili na ndio sababu nilijiconcentrate sana kwa hii mechi, kwa sababu najua kwanza nakutanana na yule ambaye ana kombe, yeye ndio alikuwa na FA sasa hiyo. Kwa hiyo inakupa picha gani kwenye unaenda, kwa sababu wao wanaelewa zaidi kuliko wengine mtu hapa Tanzania umuhimu wa FA. Kwa hiyo nashukuru Mungu na napata na hiyo nafasi, ni Mungu atujalie.
Ndayiragije aliwavua ubingwa Yanga na sasa amewavua ubingwa Mtibwa Sugar. Kocha Mtibwa Sugar Zuberi Katwila amezungumzia mwenendo mbaya wa timu yake ikiwa imecheza michezo 10 pasi na kupata ushindi.
Kweli mfululizo sio mzuri, lakini kikubwa kama unavyoona nimepambana kadri ya uwezo wangu, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kuwa sipaswi kuongea au kama mwalimu, lakini kama watu wanaona kuna vitu vingine sio vya maendeleo ya soka, kwa sababu unapomfanyia mwenzako nafasi ya kushinda inakuwa kama unamnyima haki yake. Kwa hiyo sijaelewa, labda mimi sio mzoefu wa sheria, sijajua kipa pale alifanyaje, penalti alikosa ikarudiwa akapata. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi isipokuwa tunasikitika tumetoka na ndio mwisho wa mashindano yetu ya FA. Kwa hiyo namwachia Mwenyezi Mungu.
Mpaka sasa timu tatu zimefuzu kwa hatua ya robo fainali ya Azam Sports Federation Cup ikiwemo Lipuli FC, Kagera Sugar na KMC yenyewe.
Baradhi, hiyo ilikuwa ni taarifa ya KMC na Mtibwa katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Lakini kwa sasa turejee kwenye taarifa ya michuano hiyo hiyo, wakati Lipuli FC ikishinda magoli 3-1 dhidi ya Dodoma FC. Taarifa zaidi naye Zuhura Zuheri.
Magoli ya Lipuli FC yamefungwa na Shabani Ada dakika ya 8, Saliboko Darweshi dakika ya 74 na William Lucian akipachika mkwaju wa penalti dakika ya 85, huku goli la kufutia machozi la Dodoma FC likifungwa na Rajabu Zahiri dakika ya 55. Lawama za waamuzi hazikukosekana uwanjani. Hapa tumsikilize kocha wa Dodoma FC Julio Kiwelo.
Mimi sipendagi kuongea swala la waamuzi. Huwaga naonaga kama kwanza inanitia kinyaa. Alafu kila siku mwalimu kulalamika mwamuzi, mwamuzi, to be honest ni jambo baya sana. Lakini waamuzi wanatuharibia michezo kwa sababu ya kutaka kufavor watu fulani. Sasa sijui ni maelekezo au ni kitu gani. Na umeweza kuona yule mwamuzi wa kike wa upande wa kule. Afadhali line 1 alikuwa sio mbaya sana. Huyu mwamuzi hakuwa mbaya sana, lakini yule mwamuzi wa kike toka line 2 yani toka mwanzo wa mchezo ameonekana kabisa yuko mbaya upande wetu. Sio wakati tunashambulia kwao tatizo, wakati tunashambuliwa sisi tatizo. Katoa penalti ambayo sio mchezaji wetu goli la pili kapigwa kisukusuku kaacha. Sasa vile vitu kusema kweli vinatuumiza, akiwa anashindwa kuelewa, sisi tunajiandaa, sisi tunapambana. Mwisho wa siku huwa nilisema toka zamani kama kuna watu specific wanatakiwa kwenye mashindano haya basi wapewe tu nafasi ya kwenda kucheza, kwa sababu haina sababu ya watu kutumia nguvu halafu wanakuja kudhulumiwa kirahisi rahisi.
Kocha wa Lipuli FC Selemani Matola amesema kuwa kumalizika kwa mechi yao na kutinga robo fainali katika kombe la FA, sasa wanajiandaa kuvuna alama tatu za Simba hapo Jumanne katika dimba la Samora.
Mimi nafikiri tumemaliza game ya leo ya FA. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuvuka kwenda katika hatua ya robo finali kwa maana ya 8 bora. Kwa hiyo mwisho wa game ndio mwanzo wa game nyingine. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya game ya Jumanne na Simba. Nafikiri haitakuwa game rahisi, ni game ngumu, lakini tunajua ugumu wao na tunajua tufanye nini tuweze kupata matokeo katika mchezo wa Jumanne.
Lipuli FC wanapa Luhengo baada ya kutinga robo fainali katika kombe la Azam. Jumanne ya tarehe 26 watakuwa na kibarua kizito cha kumkabili mnyama Simba, mechi ambayo itakuwa mubashara ndani ya Azam TV. Kutoka katika dimba hili la Samora mkoani Iringa, Zuhura Zohairi, Azam Sports.
Katika mchezo mwingine wa kombe la shirikisho la Azam Sports leo huko mkoani Kagera kwenye uwanja wa Kaitaba, wenyeji Kagera Sugar nao wamesonga mbele baada ya kuifunga Boma FC magoli 2-1. Timu zote zilizosonga mbele zitaungana na zingine zitakazofuzu kupitia michezo ya kesho Jumapili na Jumatatu katika draw itakayochezeshwa kuelekea mechi za robo fainali. Mbeya City imetamba kupata ushindi katika mchezo wake wa kesho Jumapili wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya wenyeji African Lyon utakaochezwa kwenye uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa Mbeya City Mohamed Kijuso amesema wanasubiri muda tu, kwani maandalizi yao ni mazuri.
African Lyon inaiheshimu, ni timu nzuri tuna sisi nasema kwamba tumekuja kupambana ili kuhakikisha tusonge mbele katika mashindano haya.
Na labda pengine pamoja na kucheza michezo mingine ya ligi na safari ndefu, hali ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo huo kiafya? Wako wote sawa sawa?
Wachezaji wote wako salama kwa ripoti ya daktari, na naamini kesho tutatumia kikosi kilichokuwa bora kabisa kuweza kupata matokeo mazuri.
Mnawaambia nini wana Mbeya kuelekea mchezo huo muhimu kabisa wenye mustakabali wa kuwaletea mashindano ya kimataifa pale Sokoine?
Watupongeze na watupe sapoti kubwa sana, kwa sababu kwanza tutaweza kuiwakilisha nchi yetu kama tutaweza kuqualify kupita katika hii nafasi na nafasi nyingine mbele, kuweza kutoa hili kombe ambalo linawakilisha timu moja katika nchi yetu.
United Mara Amri Saidi amesema timu yake bado inaendelea kupambana kujinasua katika janga la kushuka daraja msimu huu, akisema mechi za KMC na Ndanda Sports Club zitakuwa mechi za kutoa taswira kwake katika klabu hiyo kuondoka au kubaki. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi ana taarifa zaidi.
Mapema leo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, kocha Amri Saidi anaendelea na mazoezi na timu yake katika kujiandaa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya timu ya KMC hapo Machi 2 jijini Dar es Salaam, na hapa anaeleza sababu ya kutofanya vizuri kwa baadhi ya michezo ukiwemo mchezo dhidi ya Mwadui.
Mechi ya KMC kwangu ina umuhimu mkubwa sana.
Kama ilivyokuwa mechi ya juzi. Nafikiri nitajiandaa vizuri katika mchezo huo, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba naweza kupata hata pointi moja, sababu mechi ya Mwadui tumecheza, lakini kuna mauzembe mauzembe, na hasa hasa pia idara yangu ya kiungo haikuwa katika kiwango chake.
Kuhusu golikipa namba moja wa timu hiyo Nurdin Barora, kocha huyo amesema mchezaji huyo raia wa Burkina Faso ameomba radhi kwa kocha huyo na sasa amerejea kundini.
Jana nilikuwa na kikao na goalkeeper wangu Barola, alinifuata usiku kuja kuomba msamaha. Nimeongea na makocha wenzangu, tumekaa kikao, tumemaliza, na nafikiri taarifa zake madam, mtoto anapoomba radhi anastahili kusamehewa na adhabu zake tayari zilikuwa zimekaribia mechi moja kuisha, lakini sasa nafikiri naye tutamjumuisha kwenye kundi,
Hata hivyo, kulingana na mwenendo wa kusuasua kwa timu ya Biashara, kocha huyo anaweka wazi msimamo wake katika klabu hiyo.
sababu nilikuwa natengeneza kitu ambacho nilikuwa naamini baada ya mechi 3 4 mpaka 5 6 7 kitakuwa kiko sawa sawa, lakini hapa katikati unakutana na wachezaji wengi wana break, wanaumwa, huyu ana matatizo haya, huyu ana matatizo haya. Kwa hiyo sasa hata mwalimu unashindwa kusimamia majukumu yako vizuri. Kwa hiyo inafika wakati na wewe mwalimu vile vile unaweza kaona labda hawa pengine wanahitaji labda waje watu wengine kuja kuwasaidia. Kwa hiyo nafikiri mechi yangu ya KMC na ya Ndanda itanipa dira ya mimi kuwepo katika klabu au kuondoka.
Augustine Mgendi, Azam Sport, Mara.
Sherehe za utoaji tuzo za sinema zetu SZIFF zinaendelea hivi sasa kwenye ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo wasanii mbalimbali wanawania tuzo za filamu kupitia vipengele mbalimbali. Hebu tujionee kidogo sherehe hizo inavyoendelea hivi sasa,
Mwanguka pamoja na Tamaa, Adam Juma.
Mshindi, basi tusikie ni nani ambao wataenda
Kutoa tuzo hiyo namleta jukwani hapo Madam Rita. Huyu ni Rita Paulsen, mtu maarufu sana hapa Tanzania.
Good evening, good evening. Habari za jioni waheshimiwa wote. Niwapongeze sana Azam, familia yangu nyingine, kwa kuandaa tuzo hizi. It's very encouraging. Hongereni sana. It's well done. Hongereni sana.
ambapo tofauti filamu nyingi mno zaidi ya 200 zikiwa zinawania tuzo mbalimbali. Leo yote ni katika kuboresha tasnia hii ya uigizaji Tanzania, ambapo usiku huu ndio kilele chake. Na kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi, kisha tutarejea kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Hii ni Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Timu ya taifa ya vijana ya umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys imetoshana nguvu ya goli 1-1 na timu ya Arusha United ya ligi daraja la kwanza katika mchezo wake wa kwanza wa kujipima ubavu, ikiwa ni maandalizi kujiandaa na mashindano mbalimbali wanaotarajiwa kushiriki hivi karibuni. Mtanange huo umepigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, ambapo Serengeti Boys imeweka kambi mkoani humo. Arusha United ndio walitangulia kupata goli kupitia kwa Mshamu Said kunako dakika 32, huku Kelvin Jona akisawazishia Serengeti Boys dakika ya 68.
Work on the process. Tunaamini kwa muda ambao tumebakia nao tunaweza kufikia huko ambako tunataka kwenda. Tutakuwa tuna mechi nyingine ya kirafiki tunacheza na Polisi Tanzania ambao tutachezea Moshi. Kwa hiyo ni sehemu nyingine pia ya kuendelea kuassess timu, kuona kwenye maandalizi tumefikia sehemu gani, lakini pia kuangalia kuna changamoto gani nyingine ambazo zinajitokeza kuhakikisha kwamba tunazifanyia kazi kuelekea kwenye mashindano ya kombe letu.
Tumepata kipimo kizuri. Serengeti Boys ni kweli Serengeti Boys wako vizuri mno. Kwa hiyo tumepata kipimo kizuri, imetusaidia si kuangalia makosa yetu. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia ili turekebishe makosa, tufanye vizuri katika mechi zetu zinazokuja.
Bado tunahatarisha wale tuliwaongeza, maana usiwapeleke mapema wakafeli. Kwanza lazima wape tactical and technical understanding of the game, alafu waongeze na wenzao ambao wamekaa muda mwingi.
Kocha mkuu wa klabu ya Tottenham Mauricio Pochettino ameiondoa klabu yake kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa wa ligi kuu England baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-1 kutoka Burnley. Magoli ya Burnley yamefungwa na Chris Wood na Ashley Barnes, wakati goli la Spurs likifungwa na Harry Kane. Kwa matokeo hayo, Spurs imebaki na alama zake 60 ikishika nafasi ya tatu nyuma alama 5 kwa vinara Manchester City na Liverpool. Pochettino amesema kwa matokeo hayo rasmi sasa anaiondoa timu yake kwenye mbio za kuwania ubingwa wa England. Mechi nyingine ya ligi kuu England iliyopigwa leo imeshuhudia Cardiff City ikiwa nyumbani kwao wakifungwa magoli 5-1 na Watford. Nao Newcastle United imeibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Huddersfield Town, wakati AFC Bournemouth wakitoka sare ya bao 1-1 na Wolves. Mechi kali ya wiki itapigwa kesho kati ya Manchester United dhidi ya Liverpool, wakati Arsenal wakiwa Emirates itawaalika Southampton. Wakati ligi kuu soka ya Tanzania bara ikizidi kuchanja mbuga, mashabiki wa soka nchini hususan wa Simba na Yanga wameendelea kutambiana kuwa kila timu ina nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi hiyo. Mwenzetu Crispin Malangu Hauli amefanya mahojiano na mashabiki hao.
Simba naiona ina nafasi kubwa kwa sababu ina vipolo vingi na inaonekana ina kikosi kizuri na wana morali sasa hivi. Kwa hivyo kama watajipanga vizuri kabisa, yani wana nafasi ya kuchukua kubwa tu, kwa sababu Yanga ni kweli inaongoza ligi, lakini tunasema kwamba Yanga kikosi chake bado hakina uhakika wa kufululiza mechi tatu nne kushinda, kwa sababu tumeona mechi kadhaa lazima waruhusu goli kwenye ushindi wao. Simba ukiangalia mara nyingi wanapata 3-0, 3-0. Yani Simba wana uwezo wa kushinda bila kuruhusu goli wafungwe. Kwa hivyo wana nafasi kubwa Simba kama watacheza vizuri hivyo hivyo.
Timu hizi ambazo zinaenda kukutana na Simba wanacheza akiwa wanajua kabisa Mwarabu kafa, sisi hata tukifungwa hatuna kutulaumu. Kwa hiyo unakuta kwamba wachezaji wengi wanaingia kwenye uwanja wakiwa na mentality ya kufungwa.
Kama Simba itachukua ubingwa wa kustahili kujilaumu ni Yanga, kwa sababu ninavyoiona ligi inavyokwenda na morali waliokuwa nayo Simba, si ndio? Na kikosi kipana walichokuwa nayo cho Simba, si ndio? Na mwalimu mzuri aliokuwa naye Simba, wakiongezwa sasa hivi na mwalimu huyu mwingine, si ndio? Simba wana kikosi kipana na wana kikosi kizuri ambacho kitaifanya Simba kuchukua ubingwa, au ubingwa wa mwaka huu atakuwa na tofauti ya pointi 5 tu na mwenzake, si ndio? Na kama akiona tofauti ya pointi 5 na mwenzake au 4, wa kujilaumu haswa ni mpinzani wake mkubwa Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu pointi hizo 4 ambazo Simba atachukua ubingwa hizo atakuwa kazichukua kwa Yanga.
Timu yetu sisi iko vizuri na tuko standard kwa kila kilichokuwepo, na tunashiriki ligi zote kama kawaida, na sisi ni mabingwa na tunaelesha kama kawaida, yaani sisi ni mabingwa, walielewe hilo.
Na mtalirejesha kombe nyumbani.
Miaka yote Simba wanasajili, Yanga inakuwa iko chini kwenye usajili, Yanga wako juu kwenye usajili, lakini Yanga bado inakuwa iko bingwa. Hii mwaka jana kuwa bingwa wao, sisi ndio tuliwaruhusu wawe mabingwa wao. Kulinganisha nini? Mtafaruku uliokuwepo. Mtafaruku ndio unaowasaidia hawa. Bila mtafaruku wao walikuwa wanalala. Na bahati nzuri viongozi wao ndio wanaowabeba hawa. Hawa wana kamishna nyingi ya viongozi, wana maraisi, wana mawaziri, wana kila kitu. Naona bwana, lakini Yanga hakuna kitu chochote, ni wanachama tu. Wanaipeleka Yanga mahala pazuri, wala 61.
Timu ya Ndanda Sports Club Wanakuchele imezindua kampeni yake mpya inayoitwa Twenzetu Mbeya, wakiamini kampeni hiyo italeta matunda makubwa ya kuibuka na ushindi mnono kama iliyopita ya wachezaji wetu, uwanja wetu na pointi tatu ni zetu, iliyolenga kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani wa Nangwanda Sijaona. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Msemaji wa klabu hiyo Idrisa Bandari anasema walianza na kampeni ya kwanza ambayo ilileta matunda makubwa ya ushindi, ambapo waliweza fanikiwa hususan katika uwanja wake wa nyumbani wa Nangwanda Sijaona na kushinda michezo mitatu mfululizo.
Hii ina maana kwamba timu mashabiki kwa umoja ule kwa pamoja twende Mbeya tukahakikisha nako tunapambana tunapata pia matokeo. Kwa hiyo Twenzetu Mbeya ina vitu vingi huku ndani, kwa maana tunataka tuone umoja ule ukiendelea kuwepo, spirit kwa wachezaji ikiendelea kuongezeka kwa kiasi kikubwa sana, lakini kitu kikubwa tunachokihitaji ni point 3 kwenye uwanja Sokoine Mbeya tunapocheza na Mbeya City tarehe 2 ya mwezi wa 3.
Baadhi ya wapenzi na wadau wa soka mkoani hapa wanaonyesha kufurahishwa na mwenendo wa timu hiyo, ambapo kwa sasa ina alama 32 ambayo wanaamini haiwezi kukumbwa na kadhia ya kushuka daraja.
Hatutaki tuwe kama miaka mingine iliyopita, basi bado mechi mbili za mwisho ndo tuanze kushikana shikana, tunaangalia tunanusurika vipi mpaka tunabakia kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tunachoamini sisi Ndanda kwanza, mambo mengine baadaye. Sio siasa, sio Simba na Yanga, sisi hatutaki. Sisi tuna jambo letu la Ndanda, tunahakikisha safari tunamaliza ligi, tupo nafasi hata ya 10, nafasi hata ya 6. Na hilo linawezekana. Umoja wa Ndanda umesimama na viongozi wote wa Ndanda wako imara.
Ninachowaomba vijana wa Ndanda, hivyo hivyo walivyojipanga, wakomae, wasikubali. Tuna imani kabisa timu yetu itashika nafasi nzuri na haiwezi kushuka daraja. Wajiamini kwamba Ndanda haiwezi kushuka daraja.
Hatuhitaji tena tuwe katika wale watu ambao tunachungulia tundu la sindano, na ndio maana tunajitahidi timu yetu katika timu ambazo zitakuwa zinabaki pamoja na Ndanda.
Kuzinduliwa kwa kampeni ya uhamasishaji wa wadau wa soka mkoani hapa kunatajwa kuleta hamasa na ari kubwa kwa wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda kuwarejesha tena, ambapo wengi wao walikata tamaa. Mohamed Mwaya, Azam Sports.
Zikiwa zimebaki siku 7 kufanyika kwa pambano la ngumi la ubingwa wa taifa mkoani Morogoro, maandalizi ya bondia Twaha Kasim maarufu kama Twaha Kiduku atakayepigana na Mada Maugo yanaendelea vizuri akiwa na makocha wake Charles Mbwana na Simon Ponera. Mwanamchezo wetu Robert Mayungu amefika katika ukumbi wa DDC ambapo Kiduku anafanyia mazoezi yake.
Bondia Twaha Kiduku anaelezea namna alivyojiandaa kuelekea pambano lake dhidi ya Mada Maugo, huku kocha wake akibainisha namna alivyomwandaa mchezaji wake kimwili na kiakili ili kuhakikisha kuwa ubingwa unabaki hapa Morogoro.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika kujiandaa mimi na Mada Maugo, kiukweli najiandaa vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, makocha yangu Simon Ponela na Paulanda wananisimamia vizuri pamoja na jimu zima DDC wananipa moyo na kunipa support. Na pia napenda kuambia wadau wangu wa Morogoro waondoe shaka, Twaha Kiduku niko fiti, nitaipeperusha bendera Morogoro vizuri. Hata bla zangu cheka kokote kwa alipo, aamini kaacha jembe Morogoro. Nitapeperusha bendera yangu vizuri. Umeona kwa Mada Maugo hawezi kutoboa hii mechi, au sio? Yaani show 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 wanangu. Mwanzo mwengani.
Wapenzi wa mkoa wa Morogoro wategemee ushindi, kwa sababu sisi tunamwandaa bondia wetu kwenda kuleta ushindi, sio kwenda kushiriki. Hapana, tunaenda aenda kupambana ili tulete ushindi mkoa wa Morogoro. Na kitu kingine, na waasa wapenzi wa ngumi mkoa wa Morogoro wajitokeze kwa wingi na wapate hamasa na wategemee kwamba tutachukua ubingwa.
Pamoja na maandalizi yanayoendelea, kocha wa Twaha Kiduku anatoa dukuduku kuhusu uchache wa vifaa vya mazoezi kwa mchezaji wake, ili hali akijua kuwa ni lazima mwandae vyema ili kuleta upinzani kwenye pambano hilo.
Klabu yetu ya DDC sasa hivi ina mapungufu mengi sana. Cha kwanza vifaa, hatuna vifaa. Tunamfundisha Twaha Kiduku kwenye wakati mgumu sana. Ukitizama mapadi mabovu, glavu tunazo pea mbili, lakini kutokana na ufanisi wetu mimi na kakaangu Simon Ponela, mwalimu mwenzangu, tunatumia hiyo hiyo glavu pea mbili kumtengeneza bondia wetu ili alete ubingwa mkoa wa Morogoro. Sio Morogoro, ni kwa Tanzania kwa jumla, kwa sababu ubingwa unaogombaniwa ni kwa mara ya kwanza unagombania ubingwa wa taifa. Lakini sisi tunaomba wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi.
Pambano hili la ngumi linaratibiwa na promota Kaike, litafanyika tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu katika ukumbi wa Terminal Pub. Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Kutoka huko Morogoro nakamilisha Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, endelea kuangalia Azam TV. Usiku mwema.